Ndio tutakayembeba Sopogani na kumleta Mwanza. Familia msitoe hata shilingi 10. Ili jeneza tumenunua Tanzania Comedian, tumenunua sisi hilo gari, kila kitu tumesimamia sisi mpaka kufika hapa. Hakuna hata shilingi 5 tulochukua kutoka kwa familia. Hata kule watu wamekula, wamefanyaje kupitia chama. Tunajitoa japokuwa hatuna uwezo, lakini tunapambana. Namshukuru Mungu yuko na sisi kwenye ili tatizo la Eliki. Eliki ni ndugu yetu, katoka Mwanza kaja Dar es Salaam, tumempokea, tumepambana naye na leo tumemrudisha. Tumemrudisha kwa furaha na yeye mwenyewe pia akiwa na furaha. Kuna wakati tulikuwa tukimfunua ya mpaka watu wakasema, "Hey, mbona kama anatabasamu?" Tukasema anafurahi, tunampeleka kwake, tunampeleka kwao, sisi ni marafiki zake. Sawa. Vile vile ninawashukuru ndugu zetu wasanii wa Mwanza. Kiukweli wasanii wa Mwanza mmetufundisha kitu sisi wasanii wa Dar es Salaam. Mmetufundisha kitu. Asanteni sana. Mmetusaidia. Mmetusaidia kwenye kila kitu. Tulifika hapa tukawa hatujui baada ya hapa tutakwenda kulala wapi, lakini mlipambana mkatuchukulia sehemu nzuri, mkatuhifadhi, mkapambana, mambo mengine yakafanyika. Ninaweza nikaongea sana na jazba, lakini naomba nitambulishe timu yangu nilokuja nayo. Kwenye timu yangu nilikuwa na mwenyekiti wangu wa Zalula wa muda mfupi Bwana Tini, naomba usimame watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na katibu wangu wa muda mfupi Niva, simama wakuone. Lakini pia nilikuwa na msanii mwenzangu Gondo Msambaa, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na msanii mwenzangu Tozo Mbagala, Jitu Msitu, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na kameramani wangu Yoso Mashoti, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na Tini Black, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na dada anaitwa Sinkala, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na Kidogo, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na mzazi mwenzie marehemu wa mtoto wa kwanza ambaye ndio huyo Elena, mama Elena, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na Matumaini, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na Chum, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na dada yangu pale, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na dada mwingine, nani yuko wapi? Simama watu wakuone. Huyo hapo. Safiri watu 11. Wasanii tulikuwa 14 na familia tunaweza kuwachukua 11. Lakini pia tulikuwa na madereva wawili wapo kwenye gari. Lakini pia tulikuwa yetu mwenyeji wa Mwanza, tukasema lazima uwepo, baraka zako ni kubwa sana kwa sababu wewe ni mtu mkubwa Mwanza. Kaka yetu Juli Taxi, simama watu wakuone. Lakini kule Dar es Salaam pia tulikuwa na kaka yetu alipambana na sisi mpaka dakika za mwisho, FC Baba, mpaka tunaondoka tuko naye, akasema nyinyi nendeni, mimi acheni pambane majukumu mengine. Pia alikuwepo. Nashindwa kuongea mengi, unamwacha mzee aongee. Mimi niliongea kwa ajili tu ya kutambulisha vitu vyote, lakini pia tulikuwa na director wetu mkubwa, yeye tumemkuta huku, lakini kaonesha thamani yetu na thamani ya marehemu, kwa sababu stori nyingi alizotunga marehemu amezicheza. Asam Osmani Mtinda, simama watu wakuone. Ehe. Lakini pia tulikuwa na cameraman, director wetu mwingine, cameraman wetu ndugu yangu, simama watu wakuone. Lakini siongei sana jamani, nina jazba kwa sababu mimi ndio nimesafiri, sisi ndio tumesafiri na marehemu mpaka hapa, alafu tunasikia vitu ambavyo havipo. Tuliosafiri nao wanajua tabu tulizopata njiani mpaka tumefika, lakini leo mtu anakuja anasema sisi tumechangiwa milioni 60 na inapoelekea itafika milioni 100. Kweli siongei sana, acha nimwache mzee wangu aongee. Mzee wangu, baba yangu Mhogo Mchungu, mkongwe wetu kwenye sanaa. Baba, karibu kwa kuongea. Kijana wako utaongea mengi sana, ila ndio mazuri.
Na mtazamaji ameongea kwake mengi, akiwa na jazba, anaingia Mhogo Mchungu hapa ambaye muda mrefu na kwenda kuongea.
Habari za saizi, maneno mengi yanaongelewa na ni nini? Busara ni kukaa kimya, kulipokea lile neno